Maisha ya mtu kwanza ni masomo. Watoto wenyewe wanasoma, wafuate kwanza maisha yao ya kusoma kwanza, wasome nani, wakimaliza basi, alafu wakikosa kazi watafute maisha. Kama sisi hapa tunachuuza vitu hapa, tunafaidika ka faida kadogo basi. Kama ni vitu vya kupendana hivyo, wabiingie waishamaliza masomo.
Mm.
Kwa jua kibiingia akingali mapema, hakuna nafasi yenye atajifikisha hapa. Wamama kwanza, wamama na maisha waache kwanza waume zao, wawache watafute maisha, hakuna vingine. Asante sana.
Wanawake na ASOV kwa pamoja. Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele, tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Oh, ah.
Wasichana wenyewe wanafanya kazi sio nzuri, na washauri kabisa hivyo vitu havitoke ndani, havina faida, havina faida kabisa. Ndio kisa nitani nikasema.
Mm. Na watoto wenye wanasoma unawashauri vipi?
Oho, watoto wenyewe wanasoma, wafuate kwanza maisha yao ya kusoma kwanza, wasome nani, wakimaliza basi, alafu wakikosa kazi watafute maisha. Kama sisi hapa tunachuuza vitu hapa, tunafaidika ka faida kadogo basi. Na vingine wakiingia vitu vyenye sio vizuri, siwezi nikawashauri ngweti mkimaliza masomo au muache masomo.
Mm.
Hapana, waendelee masomo, wakishamaliza wakikosa kazi watafute maisha kama sisi hapa.
Je, uko na mtoto mwanamke?
Niko naye somo la saba.
Anasoma somo la ngapi? Anasoma somo la saba. Je, akitokea mtu anasema anakuja kumuoa mtoto wako mwanamke na iko somo la saba, utamwachisha masomo ama utafanya vipi?
Hapana, siwezi nikamwachia masomo.
Kwa nini?
Kwa juu maisha ya mtu kwanza ni masomo. Kama Mungu alikuandikia usome, unapaswa kusoma. Kama vinamshinda, nikiona kama vinamshinda hapo sawa. Kama naona naendelea vizuri, siwezi nikamkataza masomo.
Sasa bwana, kwa nini sasa hayo mambo yanatokea sana? Wazazi wengine wanaachisha watoto zao masomo ajili ya kuchukua mahari, labda unaotokana wamekosa, ni ukosefu nini, eh? Kwa nini inatokea sana?
Hivyo vinakuaga.
Mm.
Vinatoka, kuna mzazi mwenye anawaza vitu sio kama vyangu. Mimi niko najisemea mimi kivyangu.
Mm.
Mimi siwezi nikamkataza kabisa.
Mm.
Lakini hao wamama wenyewe wako hivyo, wazazi wako hivyo. Nitaanza nikawashauri sio vizuri. Waache kwanza watoto wasome. Kama Mungu alimwandikia atapata mume atampata. Basi.
Mm. Okay, sawa sawa. Na watoto wanaume watundutundu unawaambia aje?
Hao watoto sawa wanaume ndio hatari.
Mm.
Nawaambia hivi, waache kwanza watoto kwanza wenye wanataka kuwasumbua, waache kwanza. Wenyewe waanze masomo kwanza, wasome, wakishamaliza waingie munane. Vitu kama ni vitu vya kupendana hivyo, wabiingie waishamaliza masomo.
Mm.
Kwa jua kibiingia akingali mapema, hakuna nafasi yenye atajifikisha hapana.
Mm. Sawa sawa. Okay, neno la mwisho kwa watazamaji wa ASOV TV, wewe kama unaweza kuwaambia nini?
Tunawashukuru kwanza ASOV, mmekuja kututembelea. Mmekuja kututembelea, tunawashukuru sana, na ingine siku mrudie. Kingine chenye nasema mtutafutie kama mtu mwenye ataanza katuongeza kamtaji, alafu bingine nitaanza nikaishia eko au watu wenyewe wanakataza wasichuuze. Wamama kwanza, wamama na maisha waache kwanza waume zao, wawache watafute maisha, hakuna vingine. Asante sana, asante kabisa, na ingine siku mrudie.